Yes, new chapter, masaa tofauti, straight kabisa kutokea Mlimani City hapa na kwenye sherehe ya Wema Sepetu, lakini pia leo amezindua filamu yake ya Dari. Miongoni kati ya watu ambao wamekuja kucheki filamu hii ni star wa Bongo Movie Diana Kimaro. Mambo?
Poa.
Umependeza sana.
Asante.
Okay, au umeicheki filamu ya Wema, unaizungumziaje?
Nimeipenda, afu sijapenda walivyokatisha kuangalia.
Ete?
Yeah, kwa sababu I was like, oh, mbona wanatukatishia?
Au sio?
Yeah, nimeipenda mno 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 kwa sababu ni nzuri.
Yeah.
Yeah.
Wewe ni msanii pia wa filamu. Cha tofauti ambacho umekiona katika filamu hii ni kipi kwa upande wako ambacho da hiki kipo tofauti sana?
Sijui nitaje vipi kiutaalam, lakini umeona pale wakati Van Vicker ameungua na pasi.
Yes.
Umegundua kitu gani baada ya kutoa ile pasi? Yaani ni kama ni reality. Yaani kama kitu cha ukweli kabisa, mtu ambaye ameungua. Na sikufichi mimi na usanii wangu, lakini nilishtuka mpaka nikashika watu. Yaani ile pasi dada Wema alivyoitoa, I was like anatoa afu ina nini kitatokea? Nilikuwa nimerelax. Lakini baada ya kuona kilichotokea, I was like, hii!
Yeah.
Means wamechukua akili zetu.
Okay. Na kwa msanii wa ndani wa filamu kufanya labda na movie na msanii wa nje kama tumeona Van Vink au na wengine wote na wengine wengi, inasaidia nini katika tasnia ya filamu nchini?
Inakuza kwanza soko letu, alafu pia tunajaribu kuwa international. Kwa mfano, yeye kufanya movie na Van Vicker, me I was so excited kwa sababu Van Vicker ni sio wa nchini kwetu, sio wa nchini kwetu, and yeye kufanya kutoka nje ya Tanzania na kwenda kufanya na mtu wa nje ni kama ametanua wigo, umenielewa? Kwa hata nchi ambayo yeye ametoka Van Vicker ambayo ni Ghana, wanakuwa wanatuweka akilini kwamba kuna Tanzania wanafanya hiki and hiki, okay. Kwa hiyo hii inaturahisishia sisi ambao wengine tunaokuja kwamba next time tukisema okay tunataka kujaribu kwenda nje, tunakuwa tuna urahisi kwa sababu yeye ameshatufungulia mlango. Yeah.
Okay, Diana Kimaro pia umekuwa ni star.
Ni Diana Kimari.
Kimari, okay, Kimari, yeah. Tunaona wakati fulani hivi ilikuwa star wa Bongo Flava, Aslay kama vile anakupost nini, watu wakahisi kwamba pengine ni kapo mpya. Tukipenda kufahamu Diana, ni kipi ambacho unajivunia kwa Aslay?
Mimi naomba tuache kuongelea Aslay kwa sababu interview zote ambazo mnanifanyia sasa hivi ni Aslay Aslay. Hebu mpumzisheni huyo mtu.
Na unajua kwa sababu unajua ana mashabiki wengi na tuliona wakati fulani anakupost nini, so unajua fans wangependa kufahamu.
Aya, sasa jisikie kuposti. Kwani mtu anazuiliwa kuposti anachotaka?
Okay.
Sana posti chochote.
Kuna ukaribu gani kati yako na yeye?
Ni rafiki yangu wa karibu sana.
Ni mshikaji tu. Maana nimekuuliza kwamba ni kipi ambacho unajivunia kwake kama mshikaji wako au nini,
Ananijali sana.
kivipi anavyosema anakujali,
Kimawazo, kihali, kimali, vyovyote ananijali. Yaani ni mtu ambaye hata nikiwa na shida yangu fulani ambayo najua kabisa hii nikimpelekea Aslay anaweza akaitatua. Hivyo.
amekuwa tayari kufanya chochote kwako.
Siongelei chochote kama mpenzi, nasema ni mshikaji wangu wa karibu.
Yeah. Yes, vitu kama hivyo.
Alafu mimi waga sipendi kuongelea issue za Aslay.
Yeah, kweli kabisa.
Yes. Yeah.
So cha mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia,
Nawapenda sana.
labda kuna movie mpya inakuja kwa upande wako
Waendelee kuangalia series. Movies zikifika tutasema.
au sio? Asante sana.
Karibu.
Okay.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.